Huku shule ya msingi ya Kakamega ikijitahidi kukubali na kusahau mkasa uliotokea shuleni humo na kuwapelekea wanafunzi 15 kupoteza maisha yao, baadhi ya shule kwenye kaunti hiyo wameanza kuweka mikakati kuhakikisha usalama wa wanafunzi sawia na walimu katika shule zao. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St Peters Mumias Ann Onyancha amesema kuwa wamelazimika kuchukua hatua madhubuti kuzuia mikasa sawia na hiyo kutokea.
Kulingana na mikakati ya usalama hapa shuleni, tumejaribu kufanya yale tunaweza kuhakikisha ya kuwa tuko na mikakati fulani.
Amesema kando na kuweka maagizo katika ngazi ya jinsi ya kushuka na kupanda, wameweka milango zaidi katika majengo na madirisha kulingana na mwongozo uliotolewa na serikali.
Tuko na exit mbili, tuko na stairs na pia tumehakikisha ya kuwa watoto wameambiwa vile watafanya wakati wa kutoka. Sana sana kutokea na yale yalitokea Kakamega, hakuna mtu aliweza kufikiria ya kuwa maneno kama hayo yanaweza kutokea, lakini vile yalitokea, tuliita watoto tukawaelezea ya kuwa kama ni wakati wa kutoka, wakuwe wanatoka polepole bila kukimbia, ili waweze kujikinga na yale maovu yanaweza kutokea. Pia kwa boarding tuko na milango mbili kila kwa bweni, na hata kwa dining hall pia tuko na milango, in fact tuko na milango minne. Tuko na exit, tuko mbili na ya kuingia mbili. Kwa hivyo tumejaribu vile tunaweza ili kuhakikisha ya kuwa tunakinga haya maovu yanaweza kutokea. Tena tumeandika kwa ukuta kuambia watoto wasisukumane wakitoka, kwa sababu hayo ndio yalifanyika pale Kakamega. Watoto hawakutarajia watapata ajali kama hiyo, walisukumana wakajipata wengine wamepata ajali kubwa sana na wengine hata wakafa.
Aidha, wanafunzi wamepewa mafunzo ya jinsi ya kutumia vifaa vya kuzima moto iwapo itatokea katika juhudi za kuimarisha usalama wa wanafunzi wakiwa shuleni.
Kwa hii shule yetu tuko na vifaa hata kama vitoshi, lakini tuko navyo. Kwa mfano kwa hili jumba la ghorofa hapa tuko kwa kila floor tuko na vifaa viwili kuhakikisha ya kuwa kama kuna moto inatokea watoto wamefunzwa na kuna mwalimu anasimamia hiyo shughuli ya kuhakikisha ya kuwa watoto wanajua ni nini watafanya kama moto inatokea.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.